في حب الحسين، خلي يذبحوها نحور الزائرين، نعتني كموات نمشي يا حسين. خلي يذبحوها نحور الزائرين، نعتني كموات نمشي يا حسين. ما نهاب.
Sisi tunapokusanyika siku hizi 10 za Muharram hatumlilii Husaini kama mtu. Husaini ana jambo kubwa alilolifanya. Husaini ana jambo zito ambalo ni kwa sababu yake ameuawa. Machozi haya yanayotoka ni kulibakisha jambo hilo. Machozi haya ni machozi ya ibada. Machozi haya ni machozi ya kubakisha kadhia. Machozi haya yakitoka ndiyo yanayopepea kadhia ya Husaini, fikra ya Husaini aliyotoka nayo kubakia, na ndilo lililomfanya Mtume akamlilia Husaini kabla ya kufa kwake. Mtume hakumlilia Ali kwamba atakufa atapigwa upanga. Mtume hakumlilia Hassan kwamba atapewa sumu, lakini Mtume alimlilia Husaini. Why? Kwa sababu Husain ana jambo kubwa analolibeba. Jambo hilo ndilo kubakia huu Uislamu. Vikao hivi vikiondolewa, vikisambaratishwa, ndiyo Uislamu nao umesambaratika. Na ndiyo maana nikasema ya kwamba hata al-Imamu Shafi'i ambaye tunamfuata humu sisi Ahlus Sunna Afrika ya Mashariki, vikao hivi alikuwa akivifanya. Kwa nini? Kwa sababu ni vikao vya kuubakisha Uislamu.